Nenwa na manabii na mitume waliposema ya kwamba tutaona mambo yaliyokuwa imetabiriwa, na ni kweli yote yaliyokuwa imetabiriwa imetimia. Na sasa ndugu mpendwa, niko hapa nikuambia kwamba Mungu anawapenda na Mungu bado tuko. Hebu sikia, nasoma kitabu ambacho ni cha Marko 16, sema Yesu akawaambia, enendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Jioni.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hebu nisikizeni ndugu wapendwa, Mungu ametuma tunene Injili ya Bwana ya kwamba tuliambiwa tuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote aliye na masikio akaweza kusikia ulimwengu wote.
Hapa ni kwangu.
Na akasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nimekuja nimwambie ya kwamba tuko katika nyakati ambazo ni za mwisho na Yesu amekaribia kurudi.
Mpaka saa 12.
Ni nyakati ambazo ni za hatari na ufalme wake Mungu umekaribia. Ndugu, ni wakati wa kutafuta ufalme wake Mungu kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Aliye na masikio akaweza kusikia. Ni nyakati za hatari. Tunahitaji kujua Mungu na tunahitaji kumwogopa Mungu na kumchongea Mungu, kwa sababu nyakati ambazo tulizo nikavyokuwa hata kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Watu wanauana, watu wamekosa kuogopa Mungu, watu wamekosa upendo, watu wamekosa kuelewana, na watu wamekuwa watu wenye kiburi. Lakini Mungu anasema tutakapoona dunia iko katika kama Sodoma na Gomora, tujue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Na kwa hivyo ndugu mpendwa, popote ulipo, tumekuja kukutangazia ya kwamba yeye anasema ya kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutafuta ufalme wake Mungu, kwa sababu Yesu mwana wa Mungu amekaribia kurudi. Ni wakati umefika sisi kama wanadamu tujuane na Mungu. Sisi kama wanadamu tujue kuna Mungu aliyeumba mbingu na dunia, kuna Mungu aliyetuumba wazee na wamama. Tuache kukaa na kama kwamba hakuna Mungu, kwa sababu wakati umetimia. Ni wakati wa kuamini Injili, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kutafuta Mungu wakati ambapo wanapopatikana, maana nyakati ni za hatari na nyakati ni za mwisho. Tutafuteni ufalme wa Mungu. Mbingu na dunia zitaisha, lakini neno la Mungu litasimama. Ndugu wapendwa, ndugu wapendwa, mbingu na dunia zitaisha, dunia tunayoona mambo yake itaisha, lakini wale wanaosimama kadri na mapenzi ya Mungu watasimama milele na milele. Wapendwa jameni, ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kutafuta ufalme wa Mungu. Sasa hivi yanavyopatikana, watu wengi wanaishi ni kama hakuna Mungu. Watu wengi wanaishi ni kama hawatakufa kufa mara moja, na baada ya kifo ipo hukumu, ndugu yangu, ya kwamba kuishi hapa duniani ni mara moja, na baada ya kifo tunaingia kwenye hukumu ambayo ni ya milele na milele. Na maandiko inasema yeyote ambaye hakupatikana ameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele alitupwa katika ziwa la moto. Ndugu wapendwa, Yesu alikuja ndio tusije tukawe na hofu, tusije tukarushwa kule jehanamu. Yesu alikuja ndio tusije tukapotea. Maandiko inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatupa mwanawe wa kipekee, ya kwamba yeyote amwaminiaye asije akapotea, bali akapata uzima wa milele. Yesu kuja kwake alikuja kwa sababu yako na mimi brother, alikuja kwa sababu yako mama, ya kwamba tusije tukafa katika dhambi, tusije tukapotea, bali tuamini Yesu aliye mwana wa Mungu, ndio tukaweza kuokolewa, ndio usije ukapotea, kwa sababu pasipo kuamini Yesu basi kuna hatari ambayo inagojea mwanadamu katika hapa duniani. Watu wa Mungu, nyakati zimefika, ufalme wa Mungu umekaribia, ni wakati wa kurudia Mungu. Maandiko inasema ya kwamba kama wakati wa Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika kurudi kwa Bwana Yesu. Wakati ule watu waliambiwa waingie katika safina.
Wengi walibisha, wengine wakanena, wengine wakaringa, lakini wale walioingia ndio waliookolewa. Leo hii ndugu wapendwa, Yesu ndiye mlango wa safina, ya kwamba yeyote atakayemwamini aingie kwenye mlango Yesu, basi atakuja kuokolewa. Niko hapa nikitangaza ya kwamba wakati umetimia na ufalme wake umetimia. Ni wakati wa kutambua Mungu na kumrudia Mungu, maana Mungu ako na haja na wanadamu, ya kwamba Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha. Ni wakati wa kuokoka na kutubu dhambi zetu, kwa sababu iko hatari tunapoishi katika dhambi, tunapoishi katika maringo, tunapoishi katika kukosa kumjua Mungu. Mwanadamu alizaliwa, mwanadamu aliumbwa ili akaweze kumpendeza Mungu. Ndugu wapendwa, dunia na mambo